Bwana Yanga mnaendelea kushusha vyuma bwana.
Ndio.
Na bado hamjamaliza.
Na bado hatujamaliza. Yani bado hatujamaliza, yani kuna vitu vinakuja tu leo. Huyu anayekuja ambaye tutamalizia mtu atamshangaa sana hapa Tanzania. Kwa hiyo tuna imani msimu ujao tuna malengo yetu ya nani, kwa sababu hapa kwetu Tanzania tushavuruga. Maana tumekuwa timu ya kwanza kuchukua makombe matano kwa mara moja katika msimu mmoja. Kwa hiyo msimu ujao tuna malengo kama alivyosema rais wetu kwamba malengo yetu kwanza kufika hatua ya makundi. Kwa hiyo naamini kwamba timu yetu msimu ujao itakuwa bora zaidi kuliko msimu ulioisha.
Watani zenu Simba wanasema watoto kwanza, yani ndo yani watoto kwanza afu wakubwa wanamalizia.
Watasema watoto kwanza, wakubwa siku zote ndo wanaanza anza kuja mwanaume ndo anakuja mwanamke. Wao kwao, si kwetu sisi wao ni wanawake. Wametoka ubavu wa kushoto wa Dar es Salaam Young Africans, timu kubwa Tanzania. Kwa hiyo watu wanasema wanaanza watoto kwanza, kubwa baadaye. Mimi ndo mkubwa naanza kuzaliwa mwanaume afu ndo anafuata yeye. Kwa hiyo hiyo kauli sikutishe sana. Wao aviola wetu mai wetu kama msemaji wa Dar es Salaam Young Africans alivyosema kwamba wale mai wetu wanakuwa na kelele nyingi. Sasa hivi wameanza kusajili wachezaji wenyewe, wamewachukua mkopo. Wamechukua timu, ameacha wachezi ndio wanawasajili, wasema tumesajili. Tukutane siku hiyo, tutakutana siku hiyo kwenye mechi yetu ya ngao. Kwa hiyo mwanaume aongei, ni huwa vitendo.
Umeona pale wameposti namba 6 afu Zanzibar hashtag.
Hiyo propaganda tu, hamna kitu hapo. Yule mtoto wetu yule tulomlea sisi yule atabaki pale pale alipo kwa sababu Ibenge bado anamhitaji. Kwa hiyo sisi hatuna, na hata kama akimchukua tunawagonga mbele kwa sababu kani anacheza peke yake. Tunawagonga mbele, gonga vizuri akiwepo naye mwenyewe ndani. Kwa hiyo sio na pressure. Kwa hiyo sina pressure sisi wa Yanga.
Nimeona kwa mmemtambulisha nani huyu? Nani Lasa anaitwa nani yule? Yule kiungo, yule kiungo.
Yule Lassane Kamara. Acha nicheke kwanza. Unajua ameitwa kichwa hatari sana. Kwa hiyo Dar es Salaam tulipie matofali yetu. Huyu hawa jamaa hatari. Yaani tuna timu kubwa mno zaidi ya msimu huu kuliko msimu uliopita. Kwa hiyo ni waombe wanachama, mashabiki tujitokeze kulipia matofali yetu. Injinia wetu, rais wetu katuahidi kwamba anamalizia, kwa mimi ambaye ni kiongozi vile vile kwamba msimu wetu wa mwisho mwakani tunakuwa tunaachia viongozi wengine ambao watakuja. Kwa hiyo tujitahidi tumuunge mkono, tununue matofali yetu ambayo tuliahidi, ambayo ni wajibu wetu kwa katiba, na vile vile tuwape nguvu viongozi wetu wa juu ili waweze kutuletea visu vyuma hatari. Unajua ukiwa Yanga unapata raha sana. Wewe la juu kuna mawili tu duniani, kuna huzuni na raha. Wenzetu wana huzuni sasa hivi wamegongwa mara 5, ndio maana inawauma. Na hawajawahi kutokea kugongwa mara 5, ila inakuja kugongwa mara 6. Kwa hiyo tunafurahi moyoni mwetu kwamba tumemla yule ambaye tunayemtaka. Na mechi hiyo akiomba hata Yanga wamweke refa kutoka Misri tena au amlete kutoka South Africa, tutawagonga tena. Kwa hiyo ndio la ya kuwepo na timu kubwa la Tanzania.
Lakini Simba msimu huu wanashusha vyuma ujue.
Sijaona vyuma wanachukua wachezaji wa mkopo ambao wacheze ndio wanachukua wanashusha vyuma.
Kama nani?
Wao wajui? Wapo kibao tu. Wewe mistake kuwataja lakini wapo. Tunajiita tumesajili, wamesajili watoto wa South Africa. Kachukua sehemu nyingine huko watoto wa South Africa. Hao watoto wenyewe hawachezi kwenye hiyo timu. Wako pale wachezaji wengine wamewachukua kwa mkopo mwaka mmoja, huyo amekuja sasa wapi na wapi. Kwa hiyo mimi sibabaiki na mai wangu, mimi napambana na mechi zangu zinazokuja, natetea tena ubingwa wangu makombe yote msimu mpya wa 2025-26.
Umemuona Soa?
Soya unajua discipline tu ndio imemwangusha huyo mtoto wetu, na yeye anakisi sisi baba zake Yanga. Kwa hiyo ameteleza, tukaambia wewe nenda huku kwa mai wetu kidogo ukajifunze discipline. Maana ukimchukua unaweza kucheza wachezaji pungufu. Kwa hiyo jazba iko kali sana. Kwa hiyo Discipline ndio imempotezea sije kuwa timu yetu ya Dar es Salaam Young Africans.
Atajirekebisha yule.
Najua atajirekebisha, ni sio kwamba ni mbaya, ni mzuri, ila sometimes unapopata timu iko vibe ambayo inakupeleka pete, lazima hasira itamkumba, anaweza akafanya kitu ambacho sio. Kwa hiyo tumemwambia akajifunze kule, akitoka huko atakuja tu.
Kimpira Soa na unamweka pale Soa na Dube, unamchagua nani?
Dube.
Kwa nini sasa Dube msimu huu hajafanya vizuri sana?
Dube msimu huu amefanya vizuri, goli 12 ya msingi. Amefanya vizuri kwa sababu ukumbuke alitoka, alikuwa na injuries, ni injuries zinamsumbua. Lakini naamini that's best player Dube, na nampenda sana. Kwa hiyo tutampa ushirikiano wa kumwombea.
Soa mechi 13 goli 13. Dube mechi kibao goli chache.
Dube mechi nyingi kwa sababu alikuwa injured, amekutana na timu ina competition. Kwa Singida unaona timu anazozifunga. Wewe hata mai wetu kamfunga. Muulize amewafunga, amezifunga timu ndogo sana, lakini end of the day kwamba tunasema kwamba ni mchezaji bado nitamuappreciate, ni mzuri, ni discipline tu ambayo imempotezea kuja Yanga. Kwa hiyo nakubaliana kwamba ni mzuri, lakini mimi naona bora Dube hata kama amecheza mechi nyingi, ila yuko kwenye timu bora. Huwezi kufananisha timu yoyote Tanzania katika ubora wa wachezaji kwa kila kitu msimu unaoisha zaidi ya Dar es Salaam Young Africans. Daima mbele nyuma mwiko, hawana balaa kubwa.
Wanasajili msimu huu bwana, msimu huu tajiri anatoa hela vibaya mno.
Tajiri ni kweli, tajiri wao mfuko anaweka nyuma. Amesajili na waokota. Tatizo viongozi, bado nasisitiza viongozi wa mai wangu wako wana 10% wanaenda kuwachukua hao ambao hawachezi, unakuja kuwaleta baadaye wanawavunjia mkataba. Wameenda wapi akina Fred, wameenda wapi? Sio hapa wamevunja mkataba wameondoka. Kwa hiyo bado scout yao haikuwa makini. Kwa hiyo mimi naamini hata wasajili, ila mai wangu mai Viola Simba nitampiga tena.
Za ndani anaondoka Ateba anaingia Soa.
Hata ondoke Ateba na Soa, Soa sisi kwetu ni mtoto, tushakwambia. Ateba sio amemchukua Bonge. Kwa hiyo mimi naona ni vizuri wamejielewa. Lakini kama watamwacha Ateba au sio Motali whatever, sisi wamlete yoyote tutawagonga mara ya sita. Hilo nakuaminia mtangazaji, niaminie atagongwa mara ya sita.
Bwana Ahmed Ally anakejeli, anasema Elie Mpanzu hamna uwezo wa kumsajili.
Unajua mimi na flag ya Ahmed Ally sijui kutokujitambua sometime. Unajua mwana, bado narudia yule mwana Yanga basi tu ana nani, lakini nikwambie Elie Mpanzu msemaji wetu sana anaitwa Eli nani Kamwe. Basi nikwambie ile nakudhibitishia hilo. Anakuja kucheza mkataba wake sio ameuvunja mwenyewe milioni 350 waliotaka, kavunja kwenye kipengele. Sasa tabu iko wapi? Sisi tunamchukua tunamweka kaa hapo uje kwenye timu bora ili uende uje kuwa kama Mayele huko baadaye. Kwa hiyo naamini anakuja kwenye timu sahihi, timu yenye ubora kwa sasa.
Bwana Pacome kaongeza tena miwili.
Unajua aliweka picha mpaka wana edit Pacome, walimpa hela dola, walimpa dola 300,000 ili asiichezee Yanga. Walizunguka huko akalamba zile hela na huyo hapo kasaini Yanga. Yaani yule Profesa Mbubori acha tu. Yule atawanyosha tena. Utasikia mtu anavunjika nyonga hapo. Hiyo siku hiyo ya mechi Yanga. Tuombe Mungu atupe uzima, siku hiyo tuwepo, wai tufike kwenye hiyo mechi.
Lakini wana Simba wenyewe wanasema yule Pacome anaipenda sana Simba.
Pacome hawezi kuipenda mkia. Wewe kwa nini unapenda mkia? Wewe mai wako unampendaje mwanamke? Kwa hiyo mimi nikwambie kitu kimoja mtangazaji, kwamba wampende wasimpende, kasha saini 2027 waje. Kama wana uwezo waje kumchukua 2027. Kama sasa hivi wana uwezo mkataba waliweka, kama wanaweza kuvunja waje. Wakati Mo wao analia ninapata hasara bilioni 77 miaka 9 sio ngapi? Huo ni propaganda tu. Awe atoe hela, hamna timu anachukua wachezaji wa kuokota okota. Ndio maana nakwambia bado mimi nitaendelea kuwa bora mpaka 2030.
Mo hela anatoa sana Mo.
Analiwa na viongozi aliowaweka ambao vibaraka vyako ana 10%.
Mangu akina Mangungu.
Mangungu kani anatoa hela, hawezi kula hela bwana. Anajua wenyewe akina Tageni nani ndio anawajulikana kwamba wao ndio wanakula. Mangungu kani anati Mangungu amekaa pale kama bashaka kwa sababu hata sentalo kwa sababu kadi yeye ambaye mwenye asilimia 51 Simba hawafiki hata 12,000 wa wanachama ambao unalipa 10,000. Haya, piga 12,000 walipe kadi zote za wanachama 12,000, wanapata shilingi ngapi? Wataweza kumleta hata huyo wanamsema nani Soa au nani Mo atatoa hela na ataendelea kuwapiga hela tu. Mbona tangaza anapata hasara? Anatangaza tu imetumia nani mingine ingizwe kwenye dharura bilioni 22 zingie kwenye deni. Huo babaishaji ule napi mwindi anakuwa na nani anasimamia mpira duniani. Mwarabu na mzungu peke yake ndo anajua kusimamia mpira. Huo ndo ukweli.
Mwindi baba pesa anayo.
Akacheza kriketi ndo anaweza cheza nazo pale, lakini sio futiboli. Kwa hiyo sio analalamika kama nimetumia gharama hii. Hata pesa unalalamika wapi? Mwenzio upande wa pili mbona alalamiki? Unamsikia anaongea kwenye vyombo? Umjui? Umjui?
Simjui.
GSM haongei. Yeye kazi yake neno moja tu, Yanga bingwa. Biashara imeisha. Mwanaume haongei sana.
Sasa amedhamini ana uhakika na timu 8.
Kama ana uhakika na timu 8, sio kweli. Wapi ule mwalimu? Yaani kali anadhamini timu ngapi? Ndio maana tunakwambia utofauti. Yeye alimwatambulisha dada, sisi tukamwambia Yanga bingwa. Au uelewi hilo? Na maanisha yeye ni mwanamke akasema dada yangu huyu. Huyu akamwambia mimi Yanga bingwa. Ndio aliyekuja kumuoa. Usimuone tumemuoa tena mara 5, tutamuoa tena mara 6. Mimi nakwambia ukweli, tupo hapa.
Kwa sasa huoni kama msimu ujao kidogo Simba wanaweza akawapa changamoto? Yaani changamoto mimi naiona kabisa ipo kwamba kama watatosha vyuma, maana tumeambiwa wanaenda hadi South kutafuta vyuma. Washachukua chuma kule Mamelodi Sundowns.
Mamelodi hao timu ambayo ni nzuri, sikatai, wamecheza kombe la dunia na sitowasahau kwa sababu walipata ushindi wa kubebwa tu, kwa sababu naamini President FIFA ndio timu yake, lakini ingeangalia VAR siku hiyo nadhani Tanzania ingekuwa timu ya kwanza kufika nusu finali Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo labda niseme kitu kimoja kwamba wameenda kuchukua vyuma visijui nondo waje nazo, lakini siku ya siku atakalaba atajitahidi katika mechi, Mungu akiwa katika mechi tatu labda ya ligi anaweza kasema moja kasuluhu, lakini mimi nataka msimu ujao afike hadi na FA tukutane mechi zote nne ni mgonge. Hii niweke rekodi ya kumgonga mara 9. Kwa hiyo naamini inshallah Mungu akijalia atakaa tu.
Hivi mfano ukizifunga hizo timu 8 afu Simba akishafunga hizo timu zikimkazia Simba tu, Simba ashakosa ubingwa. Kwa ndio maana wana Simba wanasema bwana GSM anaharibu ligi na anataka adhamini tena ligi msimu ujao.
Hiyo propaganda haiwezi kudhamini kwa sababu kuna timu ziko bado kwenye mkataba NBC na Azam vile vile. Ila nikwambie ndugu mtangazaji kwamba katika timu ambayo imenipa pointi nyingi ni mai wangu Aviola Simba, kwa sababu yeye ndo alionipa pointi 6. Alafu vile vile timu ambazo mimi nimechukua pointi chache, ambazo timu ambazo mimi sponsor wangu GSM anadhamini, lakini hazijanini sijachukua pointi 6. Kwa hiyo mimi rafiki yangu mai wangu ambaye nampetipeti Simba Viola, mimi naamini huyo ndo katika teja au mteja wangu au sponsor wangu tunamdhamini ni Simba peke yake Viola. Kwa hiyo hiyo kudhamini sijui iko wapi, hamna. Ila unachozuiwa mmiliki wa timu usimiliki timu mbili zinazoshiriki ligi moja. Hiyo ndo sheria duniani. Kwa hiyo kudhamini mtu kuweka nani is no matter, wale nao wanapata wanatafuta hela kuzipata. Kwa hiyo sponsor ameenda kuwekea niekeni lembo yangu hela hii hapa. Sio kwamba eti anakuja kuwekea hebu fungueni na Yanga. Yanga hajashinda mechi katika hizo timu zote alizozisponsor.
Bwana Mangungu yule mamluki wa Yanga kabisa, yule wana Simba wanasema kwamba yule Mangungu ni mamluki wa Yanga pale.
Mimi naona propaganda kwa sababu wadhibitishe kwa maandishi kwa Mangungu kama ni nani wa Yanga. Yule yupo pale kwa masaa ya Simba na ana kadi ya Simba na anajulikana. Kwa hiyo anaposema kwamba yule nani wa Yanga ni unajua mwanamke akishakuwa anakosa maneno anatafuta sehemu ya kunani. Sasa kwa hiyo bonge la dada huyo Viola sio napata tabu. Kwa hiyo mimi naamini Mangungu ni Ni Simba kindakindaki. Si ukimkata pesa inatoka damu nyekundu na chembe nyeupe siko mule. Kwa hiyo kuwa na amani. Yule ni Young Simba pure.
Wana Simba ni wanataka andamana, hawamtaki bwana yule jamaa yule Mangungu.
Sasa uandamane kwa lipi? Ungejiuliza sasa. Yeye anatoa hela. Anayetoa hela Mo. Na hawezi kumgusa Mo kwa sababu Mo ndio timu anaharibu. Kwa hiyo mimi sioni kama nani anatoa pesa, lakini hapo hapo anawapiga. Hawasaidii hata kuambia hii ni shilingi ngapi, hii ni shilingi ngapi ameingiza. Wao anasema mimi nimetumia bilioni 87. Bilioni 87 wapi? Kwa sababu za ndani uposikia kuna mtu anataka kuweka hiyo bilioni 20, anataka aweke bilioni 40. Hii timu open. Uliona wapi duniani timu inawekeza na mtu mmoja? Angetaka angechukua Singida yake hapo alizisha. Mbona alishindwa kule Singida, akashindwa Kajumulo? Kaona Simba na fans wengi ndio nipatie kupiga hela. Niweke malebo mpaka matakoni kumoa manini.